Naitwa Tumaini Steven Kimambo, ni mkazi wa Lukobe Juu. Kuna tukio lilitokea hapa kwenye ofisi yangu ya mashine. Walikuja watu wa taka, wakawa wanahitaji hela ya ada ya taka. Nikawa nimewauliza ni shilingi ngapi, wakawa wameangalia kwenye karatasi, wakaniambia bwana, hela ya ada ya kulipia hapa ni shilingi 20,000. Nikawaambia bwana, 20 nyingi sana, mimi hela sina, kwa maeneo haya biashara siwezi kufanya, kwa hiyo hela haiwezi kuitoa na kutipa taka. Nikamwambia bwana, naombeni mnipunguzie, mnifanyie hata bei ya watu wa frame au watu wa nyumba za kawaida wanazokaa, kwa sababu hapa mimi nataka yote ninayozalisha, mimi nazalisha pumba inaenda kwa wenye kuku, na nazalisha takataka nazalisha za kwangu mimi mwenyewe, nazozitoa kwangu ndo nazitoa ndo naweka kwenye mfuko. Kama juzi walivyopita walichukua kimfuko cha kilo 25 cha taka tu, ndio hicho wananiambia nitoe shilingi 30,000. Kwa hiyo sasa walipokuja nilimwambia mimi hiyo 20,000 siwezi kuitoa, nitatoa shilingi hela ya nyumba ambayo mtanikadiria kwenye nyumba za kawaida. Wakawa wameniambia hiyo hela lazima utaitoa. Kwa hiyo wananiambia bwana, nikamwambia sitoi hiyo hela. Ndio akaja yule mmoja, walikuwa na watu kama 20 hivi wametoka kata. Wa mmoja akawa amesimama mlangoni hapa na mmoja akawa amesimama upande wa huku. Yule mmoja alikuwa amesimama upande wa huku, akaniambia huyu amesimama upande wa huku wa kwangu wa kushoto, akaja akanikamata kwa nguvu kwenye shati hapa, akaniambia utatoa hiyo hela. Na nikamwambia bwana, mimi siwezi kutoa hela, na mimi mfukoni nilikuwa na hela zangu, nikaogopa zile hela, watu walikuwa ni wengi hapa wataninyang'anya, nikaamua niingie ndani ili niweke hela zangu. Wakati nataka kuingia ndani wakanivutia nje, wakaniangusha chini hapo, wakanikaba kwenye shingo hapa, kuna alama kabisa kwenye shingo hapa. Wakanikaba kwenye shingo hapa, nikashindwa kwa dakika kama dakika 45 wamenikaba tu. Nikavumilia, nikajikaza, nikawa najitahidi, wakanikaba, wakanikamata, wakanifunga pingu, wakanifunga pingu, wananiambia mimi ni jeuri kwa sababu sitaki kutoa hela ya taka. Na mimi ndio naomba wanipunguzie hela ya taka. Lakini cha kushangaza, mshangaza walinikamata na kunipiga na kuniburuta kutoka hapa hapa kule barabarani kule na kunipiga na pingu. Kweli nilikuwa nataka jaribu kuuliza ili swala la taka linahusiana nini na mtu kukamatwa na kupigwa pingu na kupelekwa kituoni? Nilipelekwa kituoni pale nikakaa karibu nilifika pale saa 4 asubuhi, nikakaa kituoni na pingu mpaka saa 9. Ilipofika saa 9 ndo wakaja wakanifungua zile pingu wakaniingiza lock up. Lock up nikakaa kule hadi saa 1, saa 1 kamili. Nilipokaa lock up kule mpaka saa 1 ndo wakaja wakanitoa. Wakanipa dhamana. Nikamwambia bwana, mimi sijafanya kosa lolote, lakini nakuja mnanifanyia tukio kama hili. Wakaniambia kwa sababu ni jeuri. Nikamwambia ujeuri wangu ni nini? Ujeuri wa kutokataa kutoa nani, wa kusema mnipunguzie kuhusu taka. Wakawa wamekataa, wakaniambia ni jeuri, ndio maana tulikuja tukakukamata na kukupeleka kituoni. Ndio swala ndio hilo ambalo mimi lilinishangaza sana, kunikamata na kunipeleka kituoni. Kipindi cha nyuma kwa hili eneo walikuwa wanatoza shilingi 4,000. Walikuwa wanatoa shilingi 4,000 ya ada ya taka. Walikuja mara ya kwanza wakaniambia nitoe shilingi 30,000. Nikamwambia 30,000 mimi sina, siwezi kutoka biashara kwanza hapa hamna biashara yoyote. Nikamwambia naweza kutoa shilingi 4,000 tu. Wakasema basi leta hiyo shilingi 4,000, ndio nikawapa 4,000. Wakawa wakachukua shilingi 4,000 wakawa wameondoka. Ndio wakaja wakaleta process, wakakaa karibu miaka mitatu minne, ndio wakaleta nayo process tena kwa mara ya pili. Wakaleta process mara ya pili ndio wakaja kukamata na watu na kuvamia. So mimi tu amenifanyia ile tukio. Amefanyia watu wengi tu. Kuna baba mmoja yuko chini hapo, amefanyia ile tukio kukamatwa na kupelekwa kituoni na kupigwa sana kwa sababu amekataa kutoa hela ya taka.
Mazingira ni machafu kwa sababu gani? Eneo la dampo lenyewe pompo ni kama zote za watoto, yani uchafu tu kwa ujumla, hamna eneo safi la kusema kwamba. Kwanza hapa tulidanganywa ni eneo la stendi. Stendi haikutendeka haki, watu waliliwa hela hapa wakanunua viwanja waweke biashara, biashara hazikufanyika, mwisho wa siku likawa dampo. Dampo hilo limeenda, tumelalamika, tumelalamika, mwisho wake wakaja kusema kwamba kama hapa ni dampo tuanze kukusanya uchafu nyumbani tulipie hela. Bila vikao vya mtaa kufanyika, hatujaelimishwa kwa chochote kile. Tunashangaa tu sasa hivi watu wanakuja toa hela kama hivyo. Mfano jana nyumbani kwangu hawakufika, lakini eneo la ngumi lilitokea mtaani kwangu. Umeona, tunaoji kwa sababu gani mtu atozwe, mtu apigwe? Tunaambiwa haitakiwi kuoji kwamba wana karatasi walikuwa wanatembea nayo kwamba serikali imepanga utaratibu wa kulipa. Mfano kama aliyotendewa jana uovu wa kupigwa, aliambiwa alipo 20,000. Akasema mimi sina hela 20,000, hiyo ndio iliyoletelezea ugomvi. Mimi sina hela, siwezi kulipa 20,000. Anaambiwa kwamba tukae pembeni tuongee. Sasa hatukuelewa ile kuongea ni kutoa rushwa au ile kuongea ndio serikali imewaambia pangeni bei ambayo sio elekezi, mtu akikataa mkae pembeni muongee. Hiyo ndio iliyoleta shida mpaka ugomvi.
Kwa majina naitwa John Agustino Mazimba ndio mwenyekiti wa mtaa wa Msimamo. Na hili swala la taka, moja, mwanzoni kabisa mtaa wetu ulikuwa hauna desturi hiyo ya kuzoa taka, kutokana na mazingira kwamba ulikuwa ni mtaa ambao unakuwa bado nyumba chache, kwa watu wengi walikuwa wanakusanya taka wanazitupia korongoni, kuna kakorongo huko, au wanaweza wakazibwaga kwenye viwanja ambavyo havijajengwa au sehemu yoyote ambayo kuna vichaka. Nilivyoingia madarakani tu suni nikaa nimeomba mabaketi kutoka manispaa, lakini moja kati ya sera yangu ambayo nilisema kwamba nitajitahidi kuhakikisha kila mwananchi anatoa shilingi 1000 moja, zinakusanywa, tunaleta baketi, tunazoa uchafu, alafu tunaita gari kutoka manispaa inachukua zile baketi zinaondoka. Unapokuwa unagoma utii kulingana na ule utaratibu tunaopewa, kunakuwa na askari kata wanakuja wanakuchukua, unaenda kata kupewa elimu zaidi au kwa namna nyingine yoyote. Kwa hiyo walipofika kwa ndugu yangu rafiki yangu Tuma, wakapishana lugha, nadhani kwa mujibu wa mdogo wake alikuwa anatusimulia, walipishana lugha wakashikana. Wakati wanamwambia twende, yeye hakuwa na utayari wa kwenda kutii. Kwa hiyo nadhani sintofahamu ndio ilitokea hapo. Kwa hiyo ilipotokea sintofahamu, ikabidi nichukue pikipiki haraka haraka nikaja paka eneo la tukio, nikakuta tayari wameshamchukua, sasa ameshaenda kata. Kwa hiyo nikaja nikawaelekeza wananchi, nikawaambia kweli itakuwa ni changamoto kulipokea kwa mara ya kwanza, lakini tulipokee. Na kama kuna namna yoyote ya kutaka kupunguziwa labda gharama za viwango vya pesa, sio kitu ambacho ni mara moja tunaweza kukurupuka vikafanyika. Lazima tena madiwani wakae, tulipeleke kwenye baraza la maendeleo kata ambao sisi tunaita BMK, yani wenye viti tulete malalamiko yetu tupeleke pale mheshimiwa diwani abebe, apeleke mapendekezo. Kwa hiyo tuombe Mungu, kwa sababu tayari tushalizungumzia, hata sisi wananchi wetu tunaamini kweli mnaumia, ila hatuna namna. Kwa hiyo kulitokea nguvu ambayo ilitumika na nikatoa maelekezo, sitaki tena kuona askari kata wanakuja kukamata au kufunga watu kwenda kule. Kama mtu anakuwa elewi, basi wanipigie simu mimi au mtendaji wa mtaa, tutajaribu kumueleza huyu mtu taratibu taratibu. Unajua si binadamu tunatofautiana. Kwa maelezo tulikuwa tunaambiwa na mkurugenzi kwamba ni sheria ipo na mtu anaweza akafungwa pia anayekiuka, kwa sababu taratibu zote zinapotolewa lazima kunakuwa na adhabu zinawekwa. Kwa hiyo yani changamoto kubwa ninayoipata mimi mwandishi kwa sasa hivi ni kwa sababu ndo mara ya kwanza mtaa unaanza kuadapt kitu ambacho walikuwa hawajakizoea. Kumwambia mtu atoe hela kwa sababu ya taka, naona da, kuliko mimi nizibebe nikazitupe korongoni bora zaidi kuliko hivyo. Lakini changamoto nyingine ya pili ninayoipata ni kiwango cha fedha, wananchi wangu wanalalamika kiko juu sana. Lakini hilo sisi kama umoja wa wenye viti mkoa wa Morogoro tulileta pendekezo letu kwa mkurugenzi, tukamwambia hebu wakae wajadili viwango vya hela walivyoviweka. Unajua duka lililokuwepo mjini sio sawa na duka lililokuwepo huko. Umeelewa? Mashine ya kusaga iliyokuwepo mjini sio sawa na mashine ya kusaga iliyokuwepo huku. Inawezekana kule wanafanya kazi zaidi tofauti na huku. Kwa hiyo waangalie, wasichukulie hizi bei wakaweka wote flat rate, inaweza ikaleta shida. Na wananchi wanalalamika sana.
Kwa majina naitwa Lilian Henrico, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini hapa Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro. Kama ambavyo ilisikika katika vyombo vya habari kwamba mzabuni wetu ambaye alikuwa akifanya shughuli za uzoaji wa taka alikuwa akiitwa Kajenjere, kwamba mkataba wake ulifika ukomo ilipofika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Baada ya hapo sisi kama Manispaa ya Morogoro tulichukua jukumu la kuanza kuzoa takataka katika kata mbalimbali. Kwa sisi Manispaa ya Morogoro tuna kata 29 na katika kila kata tunao maafisa afya. Kwa hiyo linapokuja swala la kwamba wananchi hawana uelewa na hili swala la uondoaji wa takataka, mimi naweza nikasema sio kweli, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anapenda kukaa sehemu chafu. Kwa hiyo na hili swala la uzoaji wa taka sio kwamba limeanza leo. Kwa hiyo tutaendelea kuwahimiza hawa maafisa afya ambao wako kwenye kata waendelee kutoa elimu. Na kwa vikundi ambavyo vimekuwa vikiendelea kuzoa takataka kule, ni vyema vitakapokuwa vikipita viendelee kuwaelimisha wananchi kwamba kwa sasa hivi wenyewe ndio wanaokuwa wanaendelea na zoezi lile la uzoaji wa takataka. Linapokuja swala sasa la kutumia nguvu kwamba kama mwananchi amefikishwa kwenye vyombo vya sheria, hii inatokana na mwananchi mwenyewe kukiuka sheria ambazo zimewekwa ndani ya Manispaa ya Morogoro. Kwa sababu tunaposema kwamba kila mwananchi alipe shilingi 1000 kwa ajili ya zoezi la uondoaji wa takataka, ni lazima kila mwananchi lazima halipe hiyo hela. Kwa sababu hakuna mwananchi ambaye hazalishi takataka.
Hata ukinywa soda tu ukatupa lile kopo tayari umezalisha takataka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.